Kimya, paza maombi, endelea kumwomba Bwana. Usiombe kwa ulegevu, mtu wa Mungu. Omba ukiwa unamaanisha ya kwamba unapokea na uamini ya kwamba unapoomba jambo lako lazima utajibiwa. Endelea kusema na Bwana, maana anasema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Anasikia yote unayaomba. Omba, usinyamaze kimya, wala usinyamaze kimya, wala usitulie, wala usinyamazishwe. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Usinyamazishwe na mawazo ambayo ya nyumbani, usinyamazishwe na yale ambayo unayawazia. Mungu atafanya. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya, mtu wa Mungu. Endelea kumuita Mungu, maana yuko Mungu kazini, anatenda kwa kazi yake, anatenda kwa spidi. Endelea, mtu wa Mungu, usichoke, usichoke, usiseme nimeomba jana, usiseme nimeomba leo jioni, nimeomba leo asubuhi. Usiseme hivyo, endelea kuomba. Omba bila kukoma. Amesema omba bila kukoma. Na omba, mtu wa Mungu, usichoke, usichoke, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea paza sauti yako mbele za Bwana, endelea paza sauti yako mbele za Bwana. Ukiendelea kupaza sauti yako mbele za Bwana kwa imani, na ndivyo ilivyo Bwana ataenda kuachilia njaa moyo wako, ataachilia zile mamlaka zilizofichwa, ataachilia njaa moyo wako. Endelea, mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Ndio, endelea, sogelea Bwana, nenda hatua nyingine tena, nenda hatua nyingine tena kwa imani. Sogea mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, sogelea Bwana kwa imani, omba kwa imani, mtu wa Mungu, sogelea naye utakapomsogelea utagusa moyo wake, utasikia amani ndani yako, utasikia nguvu yake ikikujilia sasa, ambayo ni majibu yanakuja kwako. Endelea, mtu wa Mungu, sogea, sogea mbele za Bwana kwa imani, mwite kwa imani, mwite kwa unyenyekevu, mwite kwa hekima zote, mwite, maana amesema nitaitika. Mwite, mwite. Hata Yeremia alimuita, alipomuita aliitika. Nawe siku ya leo unapomuita Bwana hakika ataitika kwa yule aliyemaanisha. Usimwite Bwana kwa ulegevu, mwite kwa bidii, mwite kwa kumaanisha, mwite kwa ujasiri, mwambie Baba, mwite kwa unyenyekevu, mwite kwa upendo. Amesema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Amesema niite nami nitakuitikia. Amesema niite nami nitakuitikia. Akasema kuna jambo gumu nisiloliweza. Anaweza ile ni gumu ambalo unaloliona mbele yako ni ligumu.